Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa jina naitwa Francis Martin Kumbulu, ni katibu wa Umoja wa Wakulima wa vijiji vitano vya Mwaya, Mgudeni, Kiswanya, Muhelule na Mikoleko. Tumekuja hapa tunahitaji kutoa malalamiko yetu kwa Mheshimiwa Rais juu ya kulalamikia kuhusu uonevu unaofanywa na ofisi ya mkuu wa mkoa na NDC. Wanataka kuondoa familia zipatazo 20,000 ukijumuisha watoto, wajukuu, unakwenda kwenye familia ya watu 40 kwenye maeneo ya asili Mwaya, Mgudeni, Kiswanya, Muhelule na Mikoleko. Historia ya uwepo wa vijiji hivyo. Vijiji hivyo vilianzishwa na babu zetu kuanzia mwaka 1959. Vijiji hivyo vina umri wa miaka takribani 56. Mwaka 1971 ilipoanzishwa sera ya vijiji vya ujamaa, vijiji vyetu vilihesabika kutambuliwa kama vijiji vya ujamaa. Nakala ya uandikishwaji kwenye vijiji vipo. Tunajishughulisha na kilimo cha mazao ya mahindi, mpunga, viazi mviringo na viazi vitamu, miogo, mbaazi, kunde na kadhalika. Athari za kutuondoa kwenye maeneo hayo. Sisi wakulima ambao tunaishi kwenye vijiji hivyo, athari tutakazokumbana nazo kwenye zoezi hili ambalo limetamkwa na mkuu wa mkoa, tutakuwa na athari za kubwa tu pale tutakapokuwa tumekosa maeneo ya kulima ambayo tulikuwa tunajipatia kipato, kama vile chakula tulikuwa tunapata kwa kupitia kilimo, tulikuwa tunapata pesa kwa kupitia kilimo. Vile vile tutakosa huduma muhimu kama vile afya, shule, miundombinu, barabara kwa ajili ya kusafirisha mazao yetu pamoja na wagonjwa kuwapeleka hospitali kwa urahisi zaidi. Vile vile tutakosa huduma ya kituo cha afya, vituo vya afya. Pili, tutakosa huduma zingine za sekondari na shule za misingi. Vile vile tutakapofikia hatua kuondolewa kwenye haya maeneo, tutakuwa tumepelekwa kwenye maeneo ambayo yatakosa rutuba, kwa maana tutapata maeneo ambayo hayana rutuba kwa ajili ya shughuli zetu za kilimo. Usalama wa wananchi katika eneo ambalo sisi tunaondolewa, utakuta kwamba eneo hili la vijiji vitano, kwanza tumepakana na Selous upande wa mashariki, pili upande wa magharibi tumepakana na TANAPA. Hivyo kutuondoa kwenye haya maeneo na kutupeleka kwenye maeneo mengine ni kwamba tutapelekwa kwenye eneo la hifadhi ambalo usalama wetu kimaisha utakuwa ni mdogo. Hivyo itatuathiri kukosa kufanya shughuli zetu za kijamii kama vile kilimo na kadhalika. Hivyo hiyo itasababisha sisi kutupeleka maeneo ambayo yatakuwa sio salama katika shughuli zetu. Maombi ya wanavijiji wa vijiji vitano. Wananchi wa maeneo hayo wanaomba Mheshimiwa Rais utengue kauli ya Kauli na maelekezo ya mkuu wa mkoa wa Morogoro na madai bandia ya NDC ili amani na maelewano kati ya wananchi na maeneo haya na serikali ya wananchi wa vijiji vitano. Wananchi wa vijiji wa maeneo hayo wanakuomba Mheshimiwa Rais utengue kauli ya mkuu wa mkoa wa Morogoro na madai bandia ya NDC ili amani na maelewano kati ya wananchi wa maeneo hayo na serikali yaendelee kutamalaki. Tunakuomba Mheshimiwa Rais upokee kilio chetu, kwani hatuna mahala tena pa kwenda kuishi, na tayari maeneo hayo wakulima tulishaanza kuyaandaa, kwa maana ya msimu huu ni msimu wa mvua za vuli, manake tayari kilimo cha vuli kimeanza, kilimo cha masika kimeanza, hatuna mahala pa kwenda. Na leo tunapofikia hatua ya kuambiwa kwamba tuondoke kwenye eneo hili, tayari tutakuwa ni tegemezi kwenye serikali hii kwa 2019 2020. Vile vile Mheshimiwa Rais, katika kauli yake mkuu wa mkoa aliliagiza jeshi la polisi kuhakikisha maeneo hayo ambayo wakulima walikuwa wanayamiliki siku zote kuhakikisha kwamba yanalindwa na jeshi la polisi. Na mara baada ya mkutano wake tarehe 1 mwezi wa 12 tumekamatwa viongozi 6 na kushtakiwa kufunguliwa kesi ya jinai kwa kuingia kwenye maeneo ambayo ni maeneo halali ya kwetu, na hata hivyo kesi bado haijafunguliwa rasmi mahakamani, ila ipo polisi. Kwa maana ya tarehe 14 tunatakiwa tena turudi polisi kwa maana ya tukajue hatima yetu, aidha kesi hii tunapelekwa mahakamani au itakuwaje. Lakini hayo yote tunayoyalalamikia ni haki yetu. Na kitu kingine ambacho wananchi tumekuwa na kigugumizi ni pale tu mkuu wa mkoa alipokuja hakutaka kukaa na upande wa pili kusikiliza maelezo yao wakulima, bali yeye alichokifanya ni kusikiliza tu maelezo ya upande mmoja na kuyatolea maamuzi. Vile vile imefika mahala tumekumbwa na bumbuazi, hata uongozi wetu wa wilaya hususan mwenyekiti wa halmashauri pale alipofikia hatua tu ya kuwazomea wakulima kwa kuwaambia muachane na maeneo ya serikali na msilime tena hayo maeneo ya serikali, kitu ambacho kilifika mahala kilitutia simanzi sana kwenye hilo. Vile vile katika mkutano huo huo ilifika mahala hata uongozi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mwaya nao uliingilia kati kuwazomea hao wakulima ambao wanalima kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakuomba ukipokee kilio hiki. Kwa sasa hatuna mahala pa kwenda na hatujui tutaishi vipi, hatuna maeneo mbadala. Naomba niishie hapo kwanza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.